Habari za jioni watazamaji wa Ushuani Media. Tunalo somo ambalo tunaendeleza leo kutokana na masomo ambayo tumekuwa nayo katika vipindi viwili vilivyokwisha kupita, na sasa tunaingia kipindi cha tatu ambacho tunakwenda kujifunza. Mimi kwa jina naitwa Eric Kihahe au jina maarufu Mtu wa Mungu, na mwendelezo wetu wa somo tulionalo ni juu ya ukombozi. Muda uliopita tulijifunza juu ya somo linalohusiana na tulikuwa tunazungumzia juu ya kumtambua Yesu ni nani, na tulishafahamu ni nani kuwa ni Bwana. Sasa leo tunataka tuone kazi yake ya ukombozi alivyoifanya. Leo tunazungumzia somo la ukombozi linalohusiana na kazi alizozifanya Yesu, kusudi kubwa. Tutaanza na maombi kwa sababu tunaenda kusoma neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuweze kujifunza vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa sababu neema yako imeambatana nasi katika somo hili la ukombozi. Ni kwa makusudi yaliyokusudiwa katika Yesu Kristo mwanao ambaye alikusudia aweze kukomboa wanadamu. Nami Bwana, jioni ya leo naweka mikononi mwako wasikilizaji wangu wote ambao wako pamoja nami katika kusikiliza somo hili la ukombozi. Naomba utubariki, uachilie Roho Mtakatifu aweze kutafsiri vizuri kupitia katika ufahamu wetu. E Bwana, masikio yetu yaweze kusikia vizuri, naam, ubongo uweze kuchuja vizuri, naam, na uweze kuruhusu maneno yaliyo sahihi kwenda moyoni kuyahifadhi kwa ajili ya ushuhuda kwa watu wengine. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu tunaamini, tunapokea msaada utokao juu wa Roho Mtakatifu. Amin. Basi somo letu tunaanza katika kitabu hiki cha Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Tunaangalia somo linaloitwa ukombozi. Watu hawa ni watu waliokuwa wamekwisha kutengwa, na watu hawa kutengwa kwao kulitokana na magonjwa, ugonjwa uliokuwa katika mwili. Watu hawa waliwekwa pamoja katika kambi yao, na hii kambi ilikuwa na uangalizi ya kwamba hatakiwi mtu kuondoka pale mpaka ukoma uwe umemwondoka. Zaidi ya hapo angejitia hatiani, aidha kupata mateso zaidi ya ule ukoma, hatimaye hata kuuawa. Sasa Yesu anapita njia ile ambapo kambi ya wakoma ipo. Yesu alipoenda pale, anapita, walimwona wakapaza sauti wakiomba msaada kwamba Bwana Yesu awarehemu. Yesu aliwahurumia akawaambia, basi enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Agizo la Yesu ni kwamba waende wakajionyeshe kwa makuhani. Hili ndilo neno kuu Yesu anawaambia tunaposoma kuanzia mstari huu wa 13. Mstari wa 13 unasema, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Hebu tuangalie kwanza agizo la Yesu. Je, agizo la Yesu hili alilosema Yesu ndilo anafanya huyu mtu ambaye anarudi kumshukuru, anarudi kwa Yesu akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, au kuna kitu ambacho amedharau kukifanya? Utakuta mtu yeyote asiyesikiliza kwa makini maneno ya Bwana Yesu anaweza kufanya, lakini akafanya tofauti, lakini akapongezwa na watu ambao hawakuchukua tahadhari ya kuchukua agizo. Agizo ni muhimu kulitii, kwa sababu Yesu amesema enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ni kwamba Yesu anafahamu kwamba wote watapona, muda mfupi tu watapona. Lakini huyu naye ana mawazo yake ya kurudi pasipo kutimiza kile alichoambiwa na Bwana Yesu. Huyu mwenye ukoma alirudi na anashangilia na anatukuza, anasifu. Akaenda akaanguka miguuni pa Yesu akamshukuru. Na mtu huyu naye alikuwa ni Msamaria. Ndugu zangu, inawezekana watu wengi wameacha kutii maagizo, lakini wakajengewa mambo yanayowahusu wao wenyewe, kuangalia mambo yao wenyewe. Hawakuangalia makusudi ambayo yamekusudiwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu anataka aende kila mtu akipona kwa kuhani wake, akajionyeshe na akatowe sadaka kule kwa ajili ya kumbukumbu ya uponyaji aliyoupata wa ukoma wake. Lakini huyu mtu yeye karudia njiani, lakini wale tisa wameendelea na safari. Anaulizwa maswali na Yesu. Alivyoulizwa maswali na Yesu, huyu mtu, Yesu mstari wa 17 anasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Hawakutakaswa wote 10? Anaulizwa huyu mtu pamoja na wanafunzi wake wanasikiliza swali ambalo Yesu anauliza. Anapouliza Yesu anasema hawakutakaswa wote 10? Swali linaendelea, wale kenda wa wapi? Yaani wale tisa ni wenyeji wa wapi? Ni wa sehemu gani? Kwa maana huyu wa kwanza amejulikana, naye alikuwa ni Msamaria. Kwa maana wale wengine walikuwa ni Wayahudi, walikuwa wamewekwa kambi moja. Na tuelewe kwamba Wayahudi na Wasamaria ni ndugu. Unaposema Msamaria ni watu wanaotokana makabila 10 ya wana wa Israeli. Na hawa wana wa Israeli, makabila haya 10, wao waliasisi jina, waliendeleza katika kujulikana kwao kuwa wao ni Waisraeli. Lakini makao makuu ya Waisraeli yaliitwa ni Samaria, na mkoa wao ulikuwa ni mkoa wa Samaria. Kwa hiyo makao makuu yaliitwa mji mkuu wao ulikuwa ni Samaria. Lakini huyu mtu ambaye anarudi, tunagundua ya kwamba yeye alikuwa anatokana na Waisraeli ambao ni Wasamaria, na Wasamaria walikuwa wameshatengana na makabila mawili ambayo ni Benjamini na Yuda. Wao ndio wanaitwa Wayahudi. Tabia ya hao Wasamaria ambao ni Waisraeli, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wameshachukua tamaduni, desturi ya kuabudu sanamu, kutoa sadaka kwa sanamu, kufanya ibada mbele ya sanamu. Walikuwa wameshajitenga na makabila haya mawili, kabila la Yuda na kabila la Benjamini. Kwa makabila 10 ya wana wa Israeli ndio walikuwa wanaitwa Wasamaria. Kwa hiyo makabila haya mawili Wao makao makuu yao yalikuwa ni Jerusalem. Hii Yerusalemu ambayo tunaisikia, ambayo ndiyo wanapigania kila mara, kisa cha ugomvi wa Palestina pamoja na Waisraeli ni juu ya mji mkuu wa Yerusalemu, ambao huu mji unahitaji ukombolewe. Na katika kukombolewa, kila mmoja anawaza aukomboe, kwa maana mji wa Yerusalemu kila mtu anasema ndio makao makuu yake. Wapalestina wanataka makao makuu yao yawe Yerusalemu, lakini Wayahudi wanasema huo mji ni wa kwetu, kwa maana ni mji mkuu wa Daudi. Daudi ndipo ambapo alikuwa na makao makuu na mtoto wake Suleiman. Kwa hiyo mji huu unapiganiwa na watu wengi, kwa hiyo unahitaji kukombolewa. Na kukombolewa, unakombolewa kwa kutumia nini? Wanaona njia pekee ya kukomboa ni kutumia nguvu ya kijeshi, nguvu ya kivita ambayo ni umwagaji wa damu. Sasa Yesu Kristo huu mji aliufahamu na alikuwa anaelekea, Yesu alikuwa anaelekea Yerusalemu. Sasa tunakutana na hawa wenye ukoma 10 ambao wamepaza sauti, agizo waliopewa wakajionyesha kwa makuhani. Sasa mmoja anakiuka agizo la Yesu, na huyu kwa wahubiri wengi wamemchukua kama kana kwamba alifanya vizuri kwa kurudi kwake. Ndugu zangu, kutotii maagizo ya Yesu Kristo kama yalivyo kunatuletea tatizo kubwa sana. Huyu mtu amechangia sana kuonyesha watumishi wengi kuwa yeye ndiye alikuwa bora zaidi. Lakini leo hebu sikia tofauti hii. Wale 9, nataka nikwambie leo walifanya vizuri kwa sababu walienda kujionyesha kwa makuhani na kutoa sadaka zao. Hawa watu hata kama taarifa zao hauoni zikiendelea, lilikuwa ni kusudi la Yesu ili makuhani wapate taarifa ya kwamba yupo mtu ambaye anaweza kuwakomboa watu, kuwatoa katika vituo walivyopelekwa kutengwa kwa ajili ya matatizo yao. Kwa hiyo aliwakomboa kuwarudisha katikati ya jamii ya ndugu zao ili waweze kuonana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya kuwakomboa watu warudi majumbani kwao kwa njia ya kuwatoa katika matatizo ya magonjwa. Watu wengi wamekataliwa kwa sababu ya kutofuata kanuni ya Mungu, na hii kanuni wasipoifuata hawawezi kuungana upesi na familia zao. Sababu inawezekana mtu amekaa kwa muda mrefu mbali na eneo ambalo alikuwa anaishi mwanzo, na hatimaye anahitaji kurudi nyumbani. Wengine hawatamtambua, lakini akijieleza jinsi gani ameweza kutoka pale kule alikokuwa, ndugu zake wataanza kumkumbuka, kumbe ni ndugu yetu amerudi leo. Kwa hiyo huyu ndugu yeye aliona arudi kwa Yesu. Jambo hili inawezekana watu wengi wanarudi kwa Yesu kumshukuru Yesu kwamba amepona, lakini wanasahau watenda kazi ambao ni mashahidi wanaodhibitisha kwamba Bwana amefanya. Kwa maana watenda kazi wanatoa taarifa na kuwaombea watu hawa ili adui asiweze kupambana nao, kwa maana wanaunganishiwa nguvu ya kuombeana wao kwa wao ili kumshinda adui shetani. Ndugu zangu, somo hili la Luka, mwinjili Luka aliloliandika, ni somo zito sana, lakini ni somo jepesi kwa mtu anayetii maagizo ya Yesu Kristo. Hebu tuangalie katika huu mstari huu wa 18, anasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Yesu anapoangalia hawa wanafunzi wanakumbuka Yesu alichoagiza. Bila shaka wanaanza kugundua kwamba huyu amerudi kwa matakwa yake, hakufuata maagizo ya Yesu. Kwa hiyo amekuwa peke yake anayerudi mbele ya Yesu. Akamwambia, Yesu anamwambia, inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa. Ile imani tu ya kutii kuondoka, kwamba waende wakajionyeshe kwa makuhani, ile ndio iliyofanya apone, lakini hakutii agizo ndani yake. Ukombozi wake wa kukombolewa. Ndugu zake sasa wanachelewa kujua ya kwamba ndugu yao amekwisha kupona, kwa sababu anafanya juhudi ya kumtafuta Yesu tu, hataki kwenda kwa ndugu zake. Kwa hiyo Yesu anamwambia, enenda zako, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ndugu zangu, labda tuangalie kusudi hili analolifanya Yesu. Yesu kusudi hili analolifanya, lengo ni kuonyesha mambo makubwa ambayo watu wengine hawawezi kuyafanya. Na mambo haya ambayo hawawezi kuyafanya ndiyo Yesu anayatumia kuwavuta watu wamjue yeye. Yesu alikabiliwa na upinzani mkubwa sana, kwa sababu alifanya kazi katika mazingira ya watu waliostaarabika, watu ambao wana vyama vya kisiasa ambavyo vilikuwa vinapigana, vinafanya kampeni kwa ajili ya kutoa madaraka. Katika taifa la Israeli kulikuwa na Mafarisayo, Masadukayo. Hivi vilikuwa ni vyama vya kisiasa na pia vilihusika na mambo ya kidini. Vyama hivi viwili viliweza kuishi kwa kupingana. Mafarisayo waliamini kwa habari ile ambayo Yesu anasema wenye dhambi watakufa, na pia kuna ufufuo wa kufufua wenye haki na wenye dhambi kwa ajili ya hukumu. Mafarisayo kama wanasiasa waliamini pia hivyo, lakini chama cha Masadukayo kilikuwa kinyume na maagizo haya na mafundisho haya. Wao waliamini mtu akifa basi amekufa. Kwa hiyo mafundisho yao ilikuwa kwamba ni kutumbua, kutumia chao mapema, kwa sababu ukifa hauwezi kurudi kutumia ulivyovitafuta. Kwa hiyo kulikuwa na mawazo tofauti, lakini Yesu ilipaswa kuwakomboa wote, Mafarisayo wakombolewe, kwa sababu walikuwa na ahadi za uongo katika kuahidi, katika mambo ya utawala. Waliweza kuahidi uongo, waliweza kutotimiza vitu vingi, lakini Yesu katika kuendelea kufundisha kwake kulionyesha kwamba yeye kila anachosema kinatendeka. Ndio maana Yesu walipokuja wenye njaa aliwauliza mna nini? Kile kidogo alichoonyesha ndicho Yesu alifanyia muujiza kuwaonyesha kwamba chakula kipo cha kutosha, kwa hiyo hakuna anayeweza kufa njaa Yesu akiwepo. Kwa wengi walianza kumtamani awe mfalme kwa sababu Yesu alionyesha ya kwamba yeye anaweza kutenda kila anachosema, ni ukweli ulio wazi. Lakini Mafarisayo na Masadukayo kila walichoahidi walikuwa hawawezi kukionyesha, kwa maana walihitaji kwanza msaada wao wenyewe. Lakini Yesu Kristo yeye aliwauliza, mna nini? Hakuna hata akiba mlionayo. Wakionyesha akiba, Yesu alifanya muujiza kupitia kile walichokionyesha na kukifanya kuwa kingi. Chakula kama ni mikate walikula, kama ni samaki walikula, kutokana na kile kidogo walichokuwa nacho. Yesu alikuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo wengi walianza kumtamani katika habari ya utawala kwamba aweze kuwa mfalme wao. Habari za Yesu ukienda kuziangalia utakutana na mambo makubwa Yesu aliyokuwa anatumia katika kuwakomboa watu, kuwatoa mawazo potofu, kuwatoa katika ahadi za uongo, kuwatoa katika fikra ambazo ni za uongo. Mtu anapotumia uongo, Yesu alitumia ukweli. Kila anachosema ndicho kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia hiyo ndiyo iliyomfanya Yesu apate umaarufu mkubwa. Kwa wagonjwa alipata umaarufu, kwa wenye njaa alipata umaarufu, alikidhi mahitaji ya watu. Kwa wavuvi alipata umaarufu, alikidhi uhitaji wa watu katika uvuvi. Wanaofanya kazi aliwapa kufanikiwa kwa Kwa sababu wakimwamini tu Yesu aliwapa wanachohitaji. Wavuvi wanaweza kuambia wakina Petro mpaka wanamfuata Yesu ni kwa sababu aliwapa samaki wengi wakati wamekata tamaa. Kwa hiyo Yesu, kuitwa na Yesu ilikuwa ni faida kubwa sana. Na kuitwa na Yesu kwenda kazini kwake kuna faida kubwa sana. Kwa sababu Yesu anakutoa sehemu ya kazi yako ili akuonyeshe kazi itakayokulipa pia, lakini pia upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufahamu mambo haya ni ya muhimu sana. Jambo hili ni jambo ambalo linahitaji liendelee kufundishwa ili ujue ukombozi. Ukombozi si katika mambo ya mwili tu. Ukombozi ni kukomboa kila kitu kwamba kirudishwe katika mamlaka aliyokuwa amepewa Adamu. Sasa Adamu anapopewa nafasi na Mungu, alafu baadaye anatekwa na mawazo ya adui, lakini adui anamtumia rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa ni mke wake. Adui alikuwa anamuelewa Adamu ya kwamba Adamu hawezi kukubali mafundisho au maelekezo au maagizo ya shetani, kwa sababu Adamu aliongea na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo hata huyu mwenye ukoma labda alimuona Yesu ni mtu wa kawaida, labda aliwaona wanafunzi wa Yesu ni watu wa kawaida, lakini hakujua kama Yesu yuko tofauti katika mafundisho na maagizo anayoyafundisha kila wakati. Kwa hiyo ndio maana karudi. Alirudi amshukuru waishane, lakini Yesu alikuwa anahitaji yule mtu aje na watu wenye shida mbalimbali, wamtafute Yesu aweze kuwasaidia, awakomboe kwa afya zao, awakomboe kiuchumi.
Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 tutaenda kusoma uone Yesu alichowaambia juu ya Mafarisayo na tabia yao. Mafarisayo sura ya 15 inavyotuambia Mathayo sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 20. Tunaenda kukutana na kile Yesu alichowaambia juu ya Mafarisayo. Anasema, ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno hili walichukizwa. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mungali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Naona jambo kama hili Yesu analolielezea, anaelezea juu ya Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo wanachokizungumza walikuwa wanazidi kuwapa watu maneno ya uongo, na maneno ya uongo ambayo walikuwa wanafundisha, walikuwa wanaangalia. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 19 anasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Wale Mafarisayo na Masadukayo tabia yao walikuwa wanafundisha mawazo mabaya, kwa sababu nia yao ndani yao ilikuwa ni uuaji, na nia yao ndani yao ilikuwa ni uzinzi, na nia yao nyingine ilikuwa ni uasherati, na nia yao nyingine ni wezi, na nia yao nyingine ni kutoa ushuhuda wa uongo na matukano. Utagundua hata ndugu zetu wanaposimama kwenye majukwaa, ndugu zetu wanasiasa wanaposhindana katika majukwaa, hawatuamkiani mambo mema, wanashindanisha mabaya tu.
Hawawezi kusifu mazuri ambayo yamefanyika. Hii ni hatari pia, kwa sababu ilikuwa ni tabia ya Masadukayo na Mafarisayo. Walikuwa wanafanya mashindano katika kuahidi vitu ambavyo hawawezi kuvifanya, lakini kwa maslahi zaidi ya kwao, wakiwa na nia anayeweza kusimama kupingana nayo na mawazo yao, waliwaza kumuua. Wanaoweza kufanya urafiki, uzinzi, uasherati, kuahidiana jinsi ya kupeana vitu vilivyoibwa, wizi, kuiba, ushuhuda wa uongo, kutoa maelekezo, maneno ya uongo juu ya mtu mwingine, na zaidi matukano. Hayo walikuwa wanayafanya kwa bidii, kwa maana kila mtu anayepingwa katika wazo lake ilikuwa ni kumwazia haya kwamba huyu mtu hastahili kuishi. Waliwaza uzinzi, wanaounga mkono njia zao zilihusiana na uzinzi, uasherati. Uasherati maana yake kwenda kutoa sadaka, makafara, wanaenda kutoa makafara. Uasherati ni mtu mwenye ibada mbili. Vinavyozungumzwa hapa ni vitu vya rohoni sana, lakini maelekezo yanayofafanuliwa hapa, ukitaka kujua kwa usahihi, ni pale ambapo utagundua kwamba matendo ya mwili yana aksi katika vitu hivi. Lakini tunaangalia Yesu katika kufanya kazi zake zote, alikuwa nia yake ni kuwavuta watu wapokee Roho Mtakatifu, wakisha kumkiri na kuweza kumwamini Mungu kuwa Yesu ni Bwana na kumwamini Mungu ya kwamba Mungu ndiye anayeweza kufufua, na kila alivyoahidi ndivyo ambavyo atafanya. Kama Yesu kifo chake ilikuwa siku ya tatu afufuke, na Yesu alikuwa ameshawaambia nitafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo alivyokuwa anaeleza Yesu alikuwa anamaanisha watu watakaomwamini watapokea Roho Mtakatifu, na wakipokea Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni fadhili, ni uaminifu, ni upole, ni kiasi. Yako matunda 9 yanaelezwa. Hayo ndio yanatujaa tunapopokea nguvu ya imani kumwamini Mungu ya kwamba alimfufua Yesu katika wafu na kumkiri Yesu kuwa ni Bwana. Kunatufanya tukombolewe, tupate wokovu na tupate haki, na haki zile zinatupa nafasi ya sisi kupokea msaada utokao kwa Mungu Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanaingizwa, yani tunajazwa vitu vyema, tunajazwa upendo, tunajazwa amani, tunajazwa furaha, tunajazwa uvumilivu, tunajazwa utu wema, tunajazwa fadhili, tunajazwa uaminifu, tunajazwa upole, tunajazwa na kiasi. Kwa hiyo kila kitu tunakwenda kwa kiasi. Kwa hiyo mafundisho haya utaendelea kuyapokea kwa kadri utakavyokuwa na nafasi ya kusikiliza na kutafuta katika Ushuani Media taarifa zinazohusu Injili Yesu aliyoleta kwa wanadamu wote, ili tupate kurudi katika mstari, tupate kumiliki na kutunza vile ambavyo tulipewa na Mungu. Baba yetu wa mbinguni, nia yake ni kutulinda na kututunza dhidi ya yule mwovu adui anayetumia watu katika kuharibu fikra zetu. Lakini nasi tukazane kuhakikisha tunapeleka fikra tulizowekewa ndani ya mioyo kuwafikia watu, hata kwa njia ya vyombo hivi, katika vyombo vya mtandao na hata katika chombo hiki Ushuani Media. Karibu sana, kwa sababu muda wetu ni mfupi, lakini nipende kukupongeza wewe uliye pamoja nami katika kusikiliza taarifa hii, kwa sababu ni habari njema ambayo nakupa juu ya kukombolewa. Sisi tumekombolewa na Yesu katika mambo yote, sio jambo moja tu. Tunakombolewa katika vitu vyetu vyote, tunakabidhiwa, tunarudishiwa heshima ya kuweza kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwaaga kwa leo, lakini niwakaribisha katika vipindi vinavyofuata ambavyo viko mbele yetu. Tutaendelea kujifunza kwa somo litakalofuata mbeleni, linahusu imani. Basi karibuni katika Ushuani Media katika kutazama na kusikiliza Taarifa njema ambayo ni habari njema ya ukombozi. Mungu akubariki kwa leo.